Na hii serikali yetu iko imara kushinda hata hii ya UDA. Si tuko hapa Jacaranda, tuko nchi nyingine. Mi ndio president, tuko kivyetu kabisa, William Samoei Ruto. Hata hapa karibuni tutatengeneza pesa yetu, si tuanze kucontrol uchumi yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, na hiyo nchi itakuwa Embakasi East, itakuwa nchi. Tutengeneze pesa yetu, tuanze kucontrol uchumi yetu, kwa sababu hii serikali ya Kenya imetuchosha bana. Tutakuwa na nchi yetu kivyetu huku Eastlands. Hiyo mambo ya Ruto tuachane nayo. Yeye alete Wakalenjin Nairobi. Wakale hawajazoea town. Unawatoa huko kwa chai unawaleta huku. Hawajui hata kupita barabara. Hawajui hata gari la moshi ni nini. Wakiona gari la moshi anakaa chini. Anaangalia gari la moshi mpaka iende kabisa. Sasa Wakale, mnaletwa town, hamjui mambo ya town. Mnaletwa town, yani hamjui hata kutembea usiku town. Mkale akienda kazi, apande gari, gari amshukishe pale town, anapotea kupotea. Sasa la mwisho, hapa Jacaranda sisi tuko imara na sisi wenyewe kwa wenyewe.
Mtumishi wa Mungu Apostle JW Mukali wa Mukali anakualika katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika Jacaranda Grounds, Kayole,
Sisi tuko imara kabisa. Tuko imara, imara, imara. Hapa Jacaranda tuko imara. Namwambia William Samoei Ruto, raundi ukileta mchezo hapa Jacaranda tutakuonyesha. La mwisho, Raila Amolo Odinga baba, leta maandamano tuwaonyeshe ya jamaa, sisi watu wa Jacaranda tuko kivyetu. Hii ni nchi kivyake. Hii ni nchi kivyake, tumuonyeshe Ruto. Hii nchi kivyake inakontroliwa ni Raila Amolo Odinga. Hapa Jacaranda ni nchi kivyake. Na hii kiwanja mimi namwambia Ruto hawezi guza. Hapa ukiguza my friend, hiyo vita itakuwa Kenya nzima na itakuwa kama miaka 4. Hii Jacaranda huwezi guza, hii ndio nchi yetu. Hiyo yako tumekuachia. Tutatengeneza pesa yetu tuendelee mbele. Hii ndio nchi yetu. Sasa wewe endelea na mambo yako. Baba Raila Amolo Odinga, leta maandamano. Maandamano ikikuja usiku.